Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa bodi ya shule, viongozi wote wa chama na serikali, viongozi wa dini, kamati ya jumuiya ya wazazi, walimu, wazazi, wanafunzi, wageni wote waalikwa tuliofika mahali hapa, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika sherehe hii ya mahafali ya kidato cha nne mwaka 2025. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari Kiamili ni shule ya kata ya Kigonsera ambayo ilijengwa kwa nguvu za wazazi ikiwa ni mjumuiko wa vijiji vifuatavyo: kijiji cha Kigonsera, Mkoromosi, Miango na Litorongi. Shule hii ni ya kutwa na ilisajiliwa mwaka 2005 kwa namba ya usajili S1752 na kupata kituo cha kufanya mitihani namba S3633. Watumishi, walimu. Shule ina walimu 34 ambao wameajiriwa na serikali kwa mchanganuo ufuatao: walimu wa kike ni 15 na walimu wa kiume ni 19, kufanya jumla ya walimu 34. Kwa sasa walimu wote wako kituoni na hakuna mwalimu aliyoko masomoni. Watumishi wasio walimu. Shule ina watumishi wasio walimu 9 ambao ni mhudumu wa ofisi mmoja, walinzi wawili, wapishi wanne, mlezi wa wanafunzi yaani matron mmoja, mhudumu wa mashine ya kusaga mmoja mmoja. Watumishi hawa hawajaajiriwa na serikali, hivyo hulipwa kupitia fedha ya elimu bila malipo na michango mbalimbali ya wazazi kama walivyokubaliana katika vikao vyao. Kipengele cha tatu, wanafunzi. Idadi ya wanafunzi. Shule ina wanafunzi wavulana 336 na wasichana 580 na kufanya jumla ya wanafunzi wote 916 kwa mchanganuo ufuatao: kidato cha kwanza wavulana 84, wasichana 124, jumla yao ni 208. Kidato cha pili wavulana 84, wasichana 180, wavulana 83, wasichana 185, jumla yao ni 268. Kidato cha tatu wavulana 77, wasichana 110, jumla yao ni 187. Kidato cha nne wavulana 92, wasichana 161, jumla yao ni 253. Hivyo kufanya jumla ya wanafunzi wote wavulana 336, wasichana 580, jumla 916. Kipengele cha 3.2, utoro wa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na mtoro mkubwa sana wa wanafunzi wetu ukiwa ni utoro wa kudumu na ule wa rejareja, lakini pia kuna wimbi kubwa la wanafunzi kuchelewa kuripoti shuleni baada ya kufungua shule. Hali hii inaturudisha nyuma sana maendeleo ya kitaaluma. Uongozi wa shule unajitahidi kufanya mawasiliano na wazazi na kuchukua hatua stahili. Nidhamu ya wanafunzi. Shule inaendelea kusimamia nidhamu ya wanafunzi kikamilifu. Tunashirikiana na wazazi katika kuwarekebisha wale wanaokuwa na changamoto. Tunashukuru hali inaendelea kuimarika siku hadi siku. Maendeleo ya taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri katika mitihani yao.
Matokeo ya mitihani ya taifa kwa kidato cha nne na kidato cha pili kwa miaka 3 mfululizo ni kama ifuatavyo. Kidato cha pili, mwaka 2022 wanafunzi wa kidato cha pili waliofanya mitihani walikuwa ni 258. Waliopata daraja la kwanza ni wanafunzi wawili, daraja la pili wanafunzi 11, daraja la tatu 36, daraja la nne 159 na daraja sifuri wanafunzi 50. Asilimia ya ufaulu ilikuwa ni 80. 2023 wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 303, waliopata daraja la kwanza ni 10, daraja la pili 19, daraja la tatu 34, daraja la nne 255, daraja sifuri 15. Asilimia ya ufaulu ni 90. 2024 wanafunzi waliofanya mtihani ni 215, daraja la kwanza wanne, daraja la pili 16, daraja la tatu 38, daraja la nne 127 na daraja la sifuri walikuwa 30, kufanya asilimia ya ufaulu 86. Kidato cha nne 2022 walifanya wanafunzi 150, daraja la kwanza mwanafunzi mmoja, daraja la pili wanafunzi 13, daraja la tatu wanafunzi 25, daraja la nne wanafunzi 109, darasa sifuri ni wanafunzi wawili. Asilimia ya ufaulu ni 99. 2023 waliofanya ni 182, daraja la kwanza wanne, daraja la pili sita, daraja la tatu 22, daraja la nne 139 na sifuri wanafunzi 11. Asilimia ya ufaulu ni 94. 2024 waliofanya ni wanafunzi 172, daraja la kwanza wanafunzi saba, daraja la pili 24, daraja la tatu 57, daraja la nne 83 na daraja sifuri ni mmoja. Asilimia ya ufaulu ni 99.4. Kwa wastani bado hatujaweza kufikia ufaulu wa asilimia 100 ambayo ndiyo kiu yetu. Walimu tumejipanga vyema kusimamia vijana na kuhakikisha kuwa tunafuta daraja sifuri na kupandisha madaraja ya ufaulu katika daraja la kwanza, la pili na la tatu. Tunayo mikakati mbalimbali tuliyojiwekea ili kuweza kufikia malengo hayo. Moja, kusimamia nidhamu kwa kuimarisha ukaribu wa wanafunzi kimalezi, kitakwimu, kiufundishaji na ujifunzaji. Mbili, walimu kufundisha kwa kushirikiana hususani madarasa ya mitihani. Tatu, kuwashauri wazazi na wanafunzi wanaoishi nje ya shule kuwapatia wanafunzi chakula cha mchana na mahitaji mengine ya msingi. Nne, kuendelea kuboresha mitihani ya mara kwa mara kwa wanafunzi wote ili kuweza kuwapima kitaaluma mara nyingi iwezekanavyo na kuwajengea uwezo zaidi. Tano, kufundisha kwa muda wa ziada ili kuweza kukamilisha mada kwa madarasa yote kwa wakati. Nne, sita, kuwafundisha kuwa na muda wa wanafunzi kuwa na muda wa ziada wa kujisomea, muda wa asubuhi kabla ya kuanza masomo na muda baada ya vipindi vya kawaida. Saba, kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi kwa masomo yanayofanya vizuri zaidi. Nane, kuwagawa wanafunzi katika makundi ya kujisomea na kusimamiwa na walimu. Tisa, kuendelea kutoa elimu kwa wazazi, walezi wa wanafunzi kuhusu umuhimu wa kuishi shuleni, hasa wanafunzi wa madarasa ya mitihani, ili kuwasimamia kitaaluma na kimaadili.